Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani. Taarifa muhimu tuliyokuwa nayo hii leo ni kuhusu yale yanayopita huko katika ukanda wa Gaza, ambapo kama hivyo inavyofahamika kuwa kuna mapambano huko ya wanamukawama wa Palestine, wa Lebanoni na maeneo mengine wakipigania ukombozi wa taifa la Palestine, wanagombea uhuru wa nchi yao. Lakini kugombania uhuru wa nchi katika Uislamu kunahesabika kuwa ni jihadi, ni haki na ni ibada. Mtu unapopigania uhuru wako, uwe mtu huru, mtu aliyevamia nchi yako, aliyevamia mali yako, unapopigania jambo kama hilo katika Uislamu sio siasa kama wanavyodhani na kutangaza baadhi ya watu ambao hawafahamu Uislamu. Kwa hiyo Wafalastini wanapambania hali yao, wanapigania utu wao, wanapigania ardhi yao, na hiyo ni haki kwa kila binadamu mwenye kujitambua kupigania haki yake. Tunasoma katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anaposema, falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa katalu wa kutilu la ukafiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. Tafsiri ya aya hii inasema, basi wale waliohama na waliotolewa makwao na wakateswa katika njia yangu na wakapigana na wakauliwa, kwa yakini mimi nitawafutia makosa yao na kwa yakini nitawaingiza katika mabustani yanayopita mito kati yake. Hayo ndiyo malipo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kwake yapo malipo yaliyo mema kabisa. Hiyo ni sura ya 3 aya 195. Aya hii inaeleza kuwa wale waliohama, manake walikimbia maeneo yao kutokana na usalama kuwa ni mdogo, na waliotolewa ukhriju min diyarihim, waliondolewa majumbani mwao kama wanavyofanyiwa Mafalastini, na wakateswa kama wanavyoteswa Wafalastini. Basi Mwenyezi Mungu anasema watu hawa wakapigana, manake wakaua na wao wakauliwa, basi Mwenyezi Mungu anawafutia makosa yao, ni mashahidi. Ndio maana tunawaita kina Sinwar ni mashahidi. Sasa taarifa tulionayo muhimu ni juu ya kifo cha Yahya Sinwar. Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran imetoa salamu za rambirambi kufuatia mauaji ya Yahya Sinwar, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati Hamas. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran imesisitiza kuwa kuuawa mujahidina wanaopigana katika njia ya heshima na utu wa binadamu si tu kwamba hakutii dosari katika fikra na njia ya mukawama wa mapambano na ukombozi, bali kifo chao kitukufu ni msisitizo juu ya haki na usahihi wa njia yao na kinatoa msukumo wa kuhamasisha wafuasi wa njia hiyo na mujahidina katika njia ya kupigania izza na uhuru. Taarifa hiyo iliyotolewa baada ya harakati ya Hamasi kuthibitisha kuwa Yahya Sinwar, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine, ameungana na wenzake waliouawa shahidi wakipambana na adui, yaani utawala ghasibu wa Israel, katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza siku ya Jumatano Oktoba 16, 2024. Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imelaani jinai ya utawala wa Kizayuni ya kuuawa kigaidi viongozi na shaksia wa Palestina na kutangaza kuwa Marekani ni mshirika katika kutekeleza jinai hizo na inawajibika kwa kutoa silaha na kuhami kifedha na kisiasa utawala huo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesisitiza kuwa jina la Sinwar limewekwa katika kitabu cha mashujaa wakubwa na umma wa Kiislamu kama Sheikh Ahmad Yasin, Abdul Aziz Rantis, Qasim Suleiman, Ismail Hania na Said Hassan Nasrallah ambao wamesabilia uhai wao wote katika njia ya mukawama na jihadi kwa ajili ya kukomesha uvamizi na kutimiza haki ya kisheria na halali ya kujitawala na haki ya kimsingi ya kuishi kwa heshima. Wakati huo huo, Said Abbas Araghchi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amesema Yahya Sinwar hakuogopa kifo, bali alikuwa akitafuta daraja ya juu ya kuuliwa shahidi huko Gaza, na alipigana kwa ujasiri kwenye uwanja wa vita hadi pumzi yake ya mwisho. Mapema taarifa ya kifo cha shahidi Yahya Sinwar ilitolewa na Wizara ya Kigeni ya Israel ikithibitisha kifo cha kiongozi huyo wa ngazi ya juu wa Hamas Yahya Sinwar Kilichotokea katika operesheni ya kijeshi. Serikali ya Israel kupitia waziri wake wa mambo ya nje Israel Katz ilithibitisha kumuua Yahya Sinwar. Taarifa ya awali kabisa iliyotolewa siku ya Alhamisi Oktoba 17, 2024 na mamlaka ya utawala wa Kizayuni wa Israel na baadaye taarifa ya kuthibitisha kifo chake kutoka kwa wanamukawama wa Hamas imetolewa siku ya Ijumaa Oktoba 18, 2024. Israel wakati wote ilimtazama Yahya Sinwar kama mratibu mkuu wa shambulio la Oktoba 7, 2023 ndani ya ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel na kisha kubatizwa jina bandia la Israel, shambulio ambalo awali Israeli ilidai liliwaua walowezi wa Kizayuni 1400 na kisha baadaye hesabu ikabadilishwa na kusalia watu waliouawa kuwa 1200 wanaotangazwa hadi hivi sasa. Shambulio hilo ndilo lililochochea mauaji ya kinyama yanayoendelea kufanywa na Israel hadi sasa, ambapo yanafanywa chini ya anwani ya Israel kudai kuangamiza Hamas wote na kuwachukua mateka wao wanaoshikiliwa na Hamas, jambo ambalo Israeli imeshindwa kulifanikisha hata baada ya mwaka mzima ya mauaji ya kinyama. Israeli imewaua makamanda kadhaa wa Hamas huko Gaza pamoja na wanachama waandamizi wa Hizbullah nchini Lebanon, akiwemo kiongozi wake mkongwe Hassan Nasrallah, na kupelekea makundi hayo kupata pigo kubwa. Lakini hata hivyo makundi hayo hadi sasa bado ni imara na bado yanaizuia Israel kufikia malengo yake na kushindwa kutimiza lengo hata moja katika malengo yake iliyoyatangaza. Vyombo vya habari vya magharibi vinavyoupigia debe utawala wa Kizayuni viliripoti kuwa Sinwar alipatikana akiwa amebeba bunduki na pesa taslimu shikeli 40,000 ambazo ni sawa na pound za Uingereza 7,700 wakati alipouliwa. Hata hivyo, taarifa nyingine zinadai kuwa Sinwar aliuliwa katika operesheni ambayo haikuwa kwa makusudi yake, lakini kwa bahati kifaru kilichoshambulia eneo alipokuwepo na hapo ndipo mauti yalipomkuta akiwa na silaha na ambayo alitumia kuwashambulia, lakini aliposhambuliwa na kifaru mwili wake haukuweza kutambulika isipokuwa kwa kutumia pete aliyokuwa amevaa, na Israel ilitumia kumtambua kwa kupima DNA yake. Sinwar alikuwa mfungwa katika magereza ya Israel kwa miaka 20 kabla ya kuachiwa huru katika mpango wa kubadilishana mateka baina ya Israel na Palestine. Hayo ndiyo yaliyojulikana katika taarifa zinazotolewa na zinazokinzana kuhusiana na kifo cha Sinwar. Msemaji wa jeshi la ulinzi wa Israel IDF Daniel Hagari amesema Sinwar aliuawa baada ya vikosi vya Israel kubaini wapigania uhuru wa Palestina ambao Israeli inawaita magaidi watatu walipokuwa wakikimbia nyumba hadi nyumba katika eneo la Tal as-Sultan huko Rafa, kusini mwa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, mnamo siku ya Alhamisi Oktoba 17, 2024, askari wasiopungua 7 wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel wameripotiwa kuangamizwa katika mapigano ya harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon kwenye mpaka wa kusini mwa nchi hiyo na ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu na kupachikwa jina bandia la Israel. Vyombo vya habari vya Israeli vimesema askari hao waliuliwa mnamo Jumatano Oktoba 16, 2024 katika mapigano yaliyotokea karibu na vijiji vya mpakani mwa Lebanon vya Aita al-Shaab. Ripoti za vyombo vya habari zimebainisha kuwa wanajeshi wengine 17 walijeruhiwa, kati yao wakiwa mahututi wakati wa makabiliano hayo yaliyofuatia mashambulizi ya kuvizia ya Hizbullah, na kuongeza kwamba kuna udhibiti mkali uliowekwa na jeshi la Israel karibu na eneo yalipojiri mapigano hayo. Hapo awali ripoti zilionyesha kuwa wanajeshi wa jeshi la Kizayuni wapatao 49 walijeruhiwa, wamehamishiwa na kupelekwa katika hospitali. Imeelezwa kuwa majeruhi 44 walisafirishwa kwa ndege hadi hospitali katika mji wa Haifa katika sehemu ya kaskazini ya eneo hilo. Hospitali ya Rambam katika mji huo wa Haifa imeripoti kuwepo kwa majeruhi wengi na kutoa wito wa kupatiwa wafanyakazi wa ziada wa sekta ya tiba baada ya helikopta 8 kutua hapo zikiwa zimesheheni majeruhi wa majeshi ya Kiyahudi yaliyoshambuliwa na wanamukawama wa Hizbullah. Kwa mujibu wa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah, makabiliano hayo yalishuhudia wapiganaji wa harakati hiyo wakiingia kwenye mapigano makali ya ana kwa ana na wanajeshi wa Israel kwa kutumia aina mbalimbali ya silaha walizokuwa nazo. Mapigano hayo yameripotiwa kuendelea huku kukiwa na mashambulizi makubwa ya risasi na harakati za helikopta katika eneo hilo. Operesheni hiyo ya kuvizia iliyotekelezwa na Hizbullah imevilenga vikosi vya jeshi la Kizayuni vya Brigade ya Golan. Kwingineko, mnamo Mei 16 2024 Jumatano, Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas, limetangaza kuwa wapiganaji wake wamewaangamiza wanajeshi 12 wa Israel katika eneo lililozingirwa la kaskazini mwa Gaza. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam hapo siku ya Jumanne Oktoba 15 imesema katika operesheni tata iliyotekelezwa katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza, wapiganaji wa Al-Qassam walilenga buldoza la kijeshi la Israel aina ya D9 kwa kombora la Yasin 105 na kuwalenga pia wanajeshi wa Kizayuni waliokuwa wamejificha ndani ya nyumba moja kwa makombora mawili ya kupambana nao. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa mara baada ya kikosi cha uokoaji cha jeshi la Kizayuni kukaribia eneo hilo, wapiganaji wa Al-Qassam zililipua mada ya milipuko walizotega kwenye kifaru cha adui aina ya Merkava kilichokuwepo hapo, na baada ya hatua kujaribu kukikurubia kifaru hicho cha kikosi cha uokoaji kilichotumwa eneo hilo na jeshi la anga la Israeli, kifaru hicho kililipuka na kuua wanajeshi wa Kiisraeli kiholela, na wapiganaji wa Al-Qassam wamethibitisha kuuawa wanajeshi wasiopungua 12 wa Israel katika operesheni hiyo. Wakati huo huo, brigedi ya Abu Ali Mustafa, kundi jingine la mukawama la Palestine, limetangaza kuwa limefanya shambulio la roketi lililolenga vikosi vya jeshi la Kizayuni mashariki mwa kambi ya Jabalia. Kundi la brigedi ya Nasr Salahuddin nalo pia limetangaza kuwa katika operesheni ya pamoja ya vikosi vya Al-Qassam wamelipua gari ya kijeshi askari wa jeshi la Kizayuni kwa bomu la nata na kwamba askari waliokuwemo ndani yake wameuawa na wengine kujeruhiwa. Katika taarifa nyingine, kundi hilo limetangaza kuwa katika operesheni ya pamoja ya Saraya Quds, tawi la jeshi ya harakati ya Jihadul Islam ya Palestine limeshambulia eneo la walowezi wa Kizayuni wa Storage karibu na ukanda wa Gaza kwa makombora mawili aina ya 117. Hayo ndio yaliyopatikana katika taarifa kuanzia Oktoba 16 hadi hii leo, ambapo kubwa zaidi ni kifo cha kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, ambaye yeye alikuwa ni mfungwa wa Israel kwa muda wa miaka isiyopungua 20 akiwa jela, na ambaye alikuwa akiishi Gaza, na ambayo Israeli ilimtazama kuwa ndiye aliyefanikisha na kutatibu shambulio ambalo liliwaua Waisraeli 1200. Katika kipindi cha muda mrefu sana Israeli wamekuwa wakimtafuta Yahya Sinwar ili kutaka kumuua, na yeye alikuwa akilitambua hilo, na muda wote alikuwa akitoka, wakati mwingine alikuwa akionekana katika mitaa ya Gaza anatembea na kundi la watu wanamkimbilia na kumshangilia, lakini yeye mwenyewe Sinwar kama Sinwar hakuwa mwoga wa kufa. Ni vizuri watazamaji wetu na wasikilizaji wakatambua kwamba Wafalastini wanapigania ardhi yao. Hakuna nyumba yoyote ya Mfalastina isipokuwa ina msiba. Hakuna mahala ambapo kuna familia moja ya Kifalastini ambayo Waisraeli hawajaingiza msiba ndani yake. Kwa hiyo vita hivi wanavyopigana Wafalastini kupigania uhuru wa nchi yao ni vita vya Wafalastini wote, na hakuna jambo lolote Israeli inaloweza kufanya likawanyamazisha Wafalastini kuacha kugombania na kupigania uhuru wa nchi yao, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi na kila mtu ana haki ya kujiamulia mambo yake yeye mwenyewe na kila mtu ana haki ya kuwa huru katika nchi yake. Kwa hiyo kinachopigana na vita iliyopo ni kwamba Mayahudi wamechukua eneo la asilimia 78 ya ardhi ya Palestine, ukiacha 55 ambayo Umoja wa Mataifa uliwapa Mayahudi waishi wao kama Mayahudi. Hiyo ardhi yao wameiacha, wameingia katika Palestine, wanachukua asilimia 78 yote ya ardhi ya Palestine, nayo pia wanataka waichukue, na huo ndio ugomvi ulivyoendelea. Ni vizuri watu watambue hilo kwamba hilo sio haki, na ukiachilia mbali Uislamu, mataifa yote na hata Umoja wa Mataifa dunia nzima inafahamu kwamba taifa la Falastini ni halali kuwepo na Yahudi hana mtu anayemuunga mkono kuhusu swala la kuikataa Falastini. Hata hao wanaomsaidia silaha ikiwemo Marekani, japokuwa ni kwa njia ya unafiki wa Marekani, wanasema kwamba wanataka solution ya two state. Kila mara Joe Biden amesema wanataka two state solution. Tunataka solution ya mataifa mawili, Palestini na Israeli. Lakini Israeli wanaikalia Palestini kwa nguvu. Huo ndio ugomvi. Sasa mtu yoyote ambaye ana moyo, mtu yoyote ambaye yeye asili yake ana utumwa katika nafsi yake, ndiye anayewaunga mkono Mayahudi waikalie Falastini. Lakini mtu yoyote ambaye yuko huru na dini yake ni ya haki, inatazama haki, hakuna anayeweza kuunga mkono kwamba Mayahudi hawa Mazayuni wanayo haki ya kukalia ardhi ya watu wengine wakawaua watoto zao na kina mama ili wapate kuwanyang'anya haki yao na ardhi yao. Hiyo ndio ugomvi. Tusisahau ndugu zangu Waislamu kwamba Vita inaendelea na ni mbaya, inaleta maafa kwa waliomo na wasiokuwemo. Wajibu wetu katika swala zetu usiku na mchana ni kuomba dua. Suratul Fil, tukazane na Suratul Fil, hasa Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake amepanga, ipo siku matatizo haya yataisha na uhuru wa Falastini utapatikana, iwe isiwe, hata kama wauawe kiasi gani. Hawa kina Yahya Sinwar wako chungu mzima. Alikufa Ismail Hania, haikupita muda kaja Sinwar. Sinwar kafa, haitapita muda atakuja mwingine. Alikufa Ahmed Yasin, alikufa Dr. Rantisi na wengine, lakini kila siku wapo chungu mzima. Hakuna siku ambayo Wafalastini wataacha kugombania haki yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.